Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amebainisha hayo Machi 9, 2022 wakati alipotembelea mradi wa ujenzi wa soko la wafanyabiashara wadogo Machinga lililopo barabara ya Bahi mkoani Dodoma na kusema ameridhishwa na ujenzi wa soko hilo.
Ndugu zangu, mama zangu, dada zangu ambao ndio wafanyabiashara ndogo ndogo, Rais wetu ana dhamira njema kabisa ya kuhakikisha kwamba Watanzania sasa wanaingia kwenye sekta ya kibiashara bila kujali una kiasi gani cha mali. Hata kama utakuwa na biashara tatu tu, lakini lazima uwe mahali ambako serikali itasaidia kuleta wateja ili uweze kuuza hizo mali tatu ulizo nazo. Na ndio maana sasa kila mkoa ukienda kwenye halmashauri ya wilaya, halmashauri ya manispaa, kwenye majiji, kila mmoja anajitahidi kuwaweka mahali ambako nao wao wamekubali kwenda eneo hilo. Kwa hiyo wajasiriamali mlioko hapa, muwe na matumaini kwa kazi hii inakwenda na itakamilika katika kipindi kifupi kijacho.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepongeza uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa ubunifu na kuwataka viongozi hao waendelee kusimamia mradi huo na kukamilika kwa wakati pamoja na kubuni maeneo mengine nje ya mji ili kukuza maeneo mengi zaidi katika biashara.
Lakini niwaomba wafanyabiashara hapa kuamini kwamba mkakati huu ni mkombozi kwao. Huu mkakati ni mkombozi kwenu. Sisi sote tunamshukuru kiongozi wetu ambaye alitoa dira na watendaji kupanua wigo wa maboresho ya matamanio ya kuanza kwa mradi huu mkubwa, lakini utaratibu huu wa kufanya biashara, kwamba sasa ni wakati mzuri wa kuwapanga vizuri na kuwahudumia wakiwa wamekaa maeneo mazuri, kuwatafutia wateja wengi kwenye maeneo hayo ili wafanye biashara zao kwa urahisi zaidi na kipato chao kiongezeke. Kwa namna nilivyoona kwenye bango lile na maelezo niliyopewa, lakini sehemu ndogo niliyoiona na kazi inayoendelea, hili linaweza kuwa mfano nchi nzima.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Innocent Bashungwa amesema mkoa wa Dodoma umefanya kazi kubwa ya kutekeleza mradi rafiki kwa machinga wa mkoa huo.
Nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa wote nchini kuendelea kuwa wabunifu kwa kudesign vitu kama hivi kulingana na mazingira ya mikoa yao. Mkoa wa Dodoma mmebuni hivi kulingana na mazingira ya Dodoma. Kwa hiyo aliyeko Mwanza, aliyeko Mbeya, ninawaelekeza kila mkoa kubuni maeneo ya machinga kulingana na mazingira ya mkoa huo, lakini yawe ni maeneo ambayo wamachinga wakifanya biashara, wale wanaohitaji huduma zao watakuja na watatumia ubunifu kufanya jambo zuri kama tulivyoliona hapa kwenye jiji la Dodoma.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa vijana kuendelea kutumia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Naomba kipekee niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kufungua mazingira ya uwekezaji na kuweka mazingira mepesi ambayo kwa hakika yamesababisha ongezeko la wawekezaji, yamesababisha ongezeko la biashara mbalimbali ambazo zote hizi Mheshimiwa Waziri Mkuu zinaendelea kutengeneza ajira hususan kwa vijana. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, tusichague kazi. Kama hapa tumetengenezewa wale ambao wana wito wa kufanya biashara, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imewekeza fedha nyingi na ameendelea kutafuta fedha hata anapoenda nje hadi wasahau vijana wake wa machinga.
Awali mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka amesema mradi huo utakapokamilika mwezi Mei, machinga wote walio katika maeneo ya jiji la Dodoma watahamishiwa kwenye eneo hilo rasmi.
Hapa tumewatarget wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa ukiona kwamba kibanda kile hakikutoshi ile sehemu uliyopo, maana yake una qualify kabisa kwenda kwenye frame, na frame zipo, watu wanapangisha shilingi 500,000 kwa mwezi, milioni 6 kwa mwaka, unajitundika kule, unatuachia hapa na kuja mtu mwingine. Tutakapomaliza mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna mtu atakayebaki mjini.
Hakuna mtu atakayebaki mjini yeyote. Tutakapomaliza hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshafanya software, ungepata akupata nafasi ya kwenda mle ndani tungefanya presentation. Tumeskani kila picha ya mtu na kila biashara ya mtu.
Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma Joseph Mafuru amesema mradi huo unatarajiwa kukamilika Mei mwaka huu.
Eneo hili la mradi lina ukubwa wa mita za mraba 16,060 na eneo linalojengwa lina mita za mraba 14,235, na soko likikamilika litakuwa na uwezo wa kubeba wafanyabiashara wadogo wadogo wapatao 2938, ambayo itakuwa ni sawa na asilimia 88 ya wafanyabiashara waliopo kwenye jiji la Dodoma. Mradi huu utatekelezwa kwa awamu mbili kwa thamani ya shilingi bilioni 7.5, ambapo utatumia mapato ya ndani na serikali kuu. Ujenzi wa awamu ya kwanza ya mradi huu una thamani ya jumla bilioni 4.95 na ulianza kutekelezwa tarehe 21 mwezi wa 12 2021 chini ya mkandarasi Mohamed Builders Limited.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ndio wanufaika wa mradi huo wameshukuru serikali kwa kuwezesha ujenzi wa mradi huo na kwamba wako tayari kupokea maelekezo ya mkoa na kufanya biashara katika eneo hilo.
Hili wazo la Rais kutuboreshea machinga kuwa na soko letu maeneo ya Bahirodi ni wazo zuri sana. Ni zuri, ni zuri, ni zuri sana kwa sababu ni changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunapitia huko mtaani, na kutuboreshea soko hili inaturahisishia sisi machinga wenye hali ya chini, wenye mitaji midogo kufanya biashara zetu kwa amani na uhuru na haki kabisa.
Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fursa hii. Namshukuru Mungu, sasa hivi niko ofisini, naamini biashara yangu nitaitangaza kwa kirefu zaidi na wateja watanifikia kwa wingi.
Huu mradi tumeupokea tangu tulipoletewa kama machinga wa Dodoma, na kwa kifupi mradi ni mzuri.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alizitoa kwa wamachinga nchini kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI. Ninafurahi kukujulisha kwamba milioni 500 tumeshazileta, na kama alivyosema kwenye risala mkurugenzi wa jiji, fedha hizo zimekuja kufanya maboresho ili wamachinga.
Changamoto zipo ndogo ndogo, lakini naamini kushirikiana na mkuu wetu wa mkoa na mkuu wa wilaya, changamoto hizo zinatatuliwa na mradi unaendelea vizuri.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifosnigi Mgalafon.